Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Jina langu naitwa Askofu Dr. Jonas Mkane toka Iringa, jimbo la Iringa Kaskazini. Nimekuja hapa kwa ajili ya huduma ya neno la Bwana kusema na wewe maneno ya Mungu. Na sasa napenda niombe kabla ya kuleta ujumbe wako ambao Bwana amenipa ili niseme na wewe. Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako Bwana wakati huu kwa ajili ya neno lako ambalo ninaenda kulisema kwa watu wako, na neno hili Bwana lipate nafasi katika mioyo ya watu wako, kawaguse watu wako, kawafungue sawasawa na ahadi zako kwa utukufu wako. Asante Bwana kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Ni kwa jina la Mwana Yesu Kristo, unitumie mtumishi wako kama chombo chako, unitangulie sawasawa na ahadi zako. Yale utakayo niseme Bwana niongoze ili niyaseme. Kwa utukufu wako najiweka mikononi mwako. Amina. Ujumbe wetu ambao nataka kuuleta kwako leo unasema anwani iliyoandikwa na mtu ambaye au na watu ambao walimtafuta Mungu wakaona kama Mungu haonekani. Sasa wakaamua kurahisisha, wakaandika anwani hii kwa Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo ujumbe wetu unasema kwa Mungu asiyejulikana. Kuna watu wengi wameabudu Mungu bila kumuona na kukutana naye, lakini kama tulimwabudu Mungu au ulimwabudu Mungu katika hali hiyo ya kutomuona, ya kutomjua, leo tunataka tukujulishe Mungu ambaye anaabudiwa anajulikana, anaonekana na anajibu na anakutana na mahitaji ya watu. Nasoma neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari ule wa 22 mpaka mstari wa 23. Maneno ya Bwana anasema, Paulo akasimama katikati ya Areopago akisema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa mambo haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi na wahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Pendwa msikilizaji, napenda nilete ujumbe huu kwako leo jioni kwamba kuna anwani hapa tumeiona ya kutisha sana ambayo waliandika watu wa Athene. Paulo alipofika sehemu ile ya Athene, aliwakuta watu wa Athene walikuwa watu wa juhudi sana, walikuwa watu wenye jitihada kubwa za kutafakari na kutafuta mambo ya Mungu. Lakini huenda walimtafuta sio katika maarifa, huenda walimtafuta sio katika roho, walimtafuta katika njia za ujuzi wa kawaida. Matokeo yake wakaona huyu Mungu ni kama Mungu asiyejulikana, ni kama Mungu asiyeonekana, ni kama Mungu asiyejibu. Sawa sawa na watu wengi leo wamejaribu kumtafuta Mungu kwa namna mbalimbali, kwa njia mbalimbali, wakaona kama Mungu hayupo. Lakini ukweli Mungu yupo, ukweli nguvu zake zipo, ukweli uweza wake upo, na mamlaka yake ipo. Paulo anaandika barua hii kwa Athene, anasema, enyi watu wa Athene, nilipofika kwenu niliona ninyi mna watu ni watu wa juhudi nyingi katika kutafakari mambo ya dini. Maana anasema nilipopita sehemu mbalimbali nilizikuta madhabahu ambazo zimeandikwa anwani hii, kwa Mungu asiyejulikana. Sasa kaanza kwa neno hilo kwamba ninyi mnamwabudu Mungu asiyejulikana, lakini sasa Mungu huyo ni Mungu aliye hai. Pendwa, watu wengi leo wamemtafuta Mungu kwa njia mbalimbali, kwa maarifa, kwa ujuzi, kwa elimu, hawajamuona. Ipo njia pekee ambayo unaweza kumtafuta Mungu ukamwona, nayo ni hii. Yeye anasema waziwazi katika kitabu kile cha Ufunuo Yohana, kwanza Yohana sura ile ya 4 na mstari wa 24, anasema Mungu ni roho. Yesu anamwambia yule mwanamke wa Kisamaria kwamba Mungu ni roho, na imewapasa wale wamwabudu Mungu kihalisi wamwabudu katika roho na kweli. Huwezi kumwona Mungu kwa kutumia akili zako. Huwezi kumwona Mungu kwa mbinu tu za theolojia. Huwezi kumwona Mungu kwa mbinu na mikakati yako ya kawaida. Lazima uende katika roho ndipo ukutane na Mungu. Mungu wetu yeye yupo. Mungu wetu anajibu. Mungu wetu anatenda. Huenda sio watu wa Athene peke yao, labda hata wewe baba au mama au kijana au msichana umejaribu kumtafuta Mungu, hatimaye umefikia mahali kuona kama Mungu hajulikani. Ndugu yangu, naleta habari hizi kwako kwamba Mungu wetu anajulikana, Mungu wetu anaona, Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anatenda, Mungu wetu anajifunua kupitia mwanaye Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo, Mungu wetu anajifunua wazi wazi na anaonekana akitenda matendo mema. Sasa Paulo anasema Mungu sio kama mwanadamu. Mungu hatumikiwi na mikono ya wanadamu. Yeye ni Mungu. Vile vile katika Injili hii ya Yohana sura ile ya 4 mstari wa 24, ukitaka kumwona Mungu lazima uende katika roho, umtafute Mungu kiroho, sio katika mwili wako, sio kwa mbinu zako, sio kwa akili zako, maana Mungu wetu ni roho. Wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli wanamuona. Hata mimi nayesimama mbele yako nimemuona Mungu, ameonekana kwangu katika maisha yangu wazi wazi. Miaka mingi nimetembea naye, nimemjua, nimezijua kazi zake, na yeye ana uwezo, anafanya na anajibu. Leo jioni ninakushauri usimtafute Mungu kupitia akili zako, usitumie maarifa yako. Hebu rudi sasa katika roho na kweli. Hebu nyenyekea kupitia Yesu Kristo, yeye atakufungua. Utapata kumwona Mungu kihalisia, utamwona Mungu mbashara, sio Mungu wa hadithi, sio Mungu wa historia, sio Mungu wa nyimbo, ni Mungu anayetembea na kutenda. Sasa jioni ya leo ninakushauri, hebu acha kumtafuta Mungu kutumia mbinu, kutumia dini. Hapana. Hebu mtafute Mungu, zama katika roho yako, mtafute Mungu kupitia Yesu Kristo, yeye anapatikana. Mungu wetu hawezi kuandikiwa anwani hii kwa Mungu asiyejulikana. Yeye ni Mungu anayejulikana, yuko wazi kabisa, amejifunua kwa wengi, amewaponya wengi, ametembea katikati ya mioyo ya watu wengi na maisha ya watu wengi amebadilisha. Kwa hiyo Mungu wetu anajulikana, sio Mungu asiyejulikana. Mungu wetu anajulikana. Na kushauri, huenda tangu ujana wako umemtafuta Mungu hukumuona. Huenda katika mbinu zako zote na jitihada umemtafuta Mungu hukumuona. Leo nakupa shauri, hebu mpe Bwana Yesu maisha yako. Hebu zama katika roho na kweli. Hebu mtafute Bwana, na Roho Mtakatifu akishuka ndani yake utamwona Bwana akitembea na kazi zake zikionekana waziwazi. Leo jioni napenda nikuombee kwamba Mungu anaenda sasa kukubadilisha. Mungu anaenda kuonekana katika maisha yako. Mungu atajidhihirisha kupitia mahitaji yako, iwapo tu wewe utakata shauri kwenda kumtafuta katika roho na kweli. Napenda nikuombee baba, mama, Kijana na msichana, kwamba Bwana apate kuwa dhahiri, sio Mungu wa kupapaswa. Mungu wetu yuko hai, Mungu wetu anaishi, Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anajibu, na Mungu wetu yupo hapa. Hebu nikuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta baba huyu ambaye miaka mingi amekutafuta wewe bila kukuona. Baba, huyu mama amekutafuta wewe miaka mingi bila kukuona, na huyu kijana amehangaika sana miaka mingi bila kukuona. Huyu msichana amekutafuta wewe miaka mingi bila kukuona. Kupitia neno hili kwamba anatakiwa kwanza rudi kwako Yesu Kristo, halafu azame katika Roho na Roho Mtakatifu, yeye ambaye anawafunulia watu atakuona wewe wazi wazi, maana Mungu wetu unanena na watu wako, wewe uko dhahiri. Tena umesema katika neno lako katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 kwamba wewe unasimama mlangoni unabisha, mtu akisikia sauti yake akifungua mlango utaingia kwake, utakaa pamoja naye, utakula naye. Na Bwana naomba kajifunue katika maisha yake. Bwana kaonekane sawa sawa na ahadi zako. Bwana namleta mtumishi wako mikononi mwako, tangu leo akuone wewe na nguvu zako dhahiri. Kwa utukufu wako Baba, na wakabidhi watumishi wako hawa mikononi mwako. Amina, amina.